Mimi nimekukaribisha mheshimiwa, na kuja kwako sasa. Kulikuwa na wajumbe watatu wa Jubilee katika Nairobi, Mheshimiwa Mwago wa Starehe, Mheshimiwa Mwenje wa Embakasi West na sasa Mheshimiwa Yusuf katika Kamukunji. Kwa hivyo wabunge wote walikuwa kwa Jubilee, hiyo chapter wamefunga. Sasa watu wote wako katika chama cha DCP. Number 2, niko na furaha kumkaribisha Mheshimiwa Waihenya na wale officials wote wa Jubilee. Unajua siasa hii ya Kenya inaendaga vile mambo iko kwa kila wakati. This season ni ya DCP. Na kwa hivyo wale officials wa Jubilee mumesikiza ground, kwa sababu kiongozi bila wafuasi si kiongozi. Sasa hao officials wote wameambiwa na wananchi wa Nairobi ya kwamba ile chama inavuma, chama ambaye ndio iko, chama ambaye itashinda viti yote Nairobi, chama ambaye itaunda serikali ijayo ni chama ya DCP. Kwa hivyo wale wana Jubilee wote wamekuja, karibuni. Na sisi hatuna shida na mtu yeyote. Sisi tumekubaliana vyama vyote vya upinzani, pahali hatushindani ni kiti ya rais peke yake. Hizi viti vingine ni kinyang'anyiro. Na unajua siasa hapana harusi na hapana kanisa, si ndio? Si ni kinyang'anyiro, wanaume waonane, kwa sababu pale Ol Kalou kulikuwa na vyama vya upinzani pale ndani, tukamenyana na DCP ikapata ushindi mkubwa karibu 87%. Nilisikia viongozi wengine wakisema ati kulikuwa na mpango ati tuachie vyama zingine. Hiyo ni uongo. Hii uongozi hapana moto ya sigara, ati mtu anaweza tu kukupatia hivi hivi. Lazima uende kwa wananchi. Kwa hivyo hatutaki watu viongozi wadanganyane ati DCP ilikuwa iwachie mtu Ol Kalou. Hiyo kiti ni ya raia, hapana ya mtu. Na kwa hivyo niambie vyama vyote, mimi ni mtu napenda multi-party democracy, na mimi napenda vyama vyote tushindane, kwa sababu itasaidia kwa voter turnout ya presidential vote. Mimi nataka niseme hatutaki mambo ya zoning. Kila chama iweke candidate pahali inasikia iko na umaarufu. Sisi kama DCP tuko na umaarufu kote katika Jamhuri ya Kenya, na tutakuwa na candidates kila pahali, na we welcome competition from our friendly parties in the united opposition. Let us compete fairly. Ile hatutaki ni ile maneno tuliona Nakuru, chama ambayo iko kwa upinzani inapanga furugu, inapanga vita. Mjumbe wa Jubilee anatupangia vita Nakuru na anasema Jubilee tuko pamoja. Sisi tunataka tushindane kwa debe. Jo hawesaidia nyinyi. Kupanga kuchoma magari, hiyo ni ujinga na ni utoto. Kupanga kupiga viongozi, hiyo ni ujinga na ni utoto. Na mimi ningetaka kuuliza viongozi wa Jubilee wakashifu huyo mjumbe wa Nakuru Town West, na huyo mjumbe DCP itapeleka yeye nyumbani asubuhi na mapema, kwa sababu ameleta ujinga ya fujo na vita. Sisi tunataka tushindane kwa debe. Kenya ni nchi ya demokrasia, na hii maneno ya goons hiyo tunataka tuachie William Ruto na Murkomen. Ni aibu sana chama ambaye iko kwa upinzani inapanga goons kama William Ruto. Ni makosa kubwa sana. Ningetaka kuuliza vyama vyote tushindane kwa debe na kila mtu afanye kampeni ya amani. Mimi nikimkaribisha Mheshimiwa Yusuf, hii ni nafasi nzuri yangu kueleza ya kwamba jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya, sisi ni partners ya biashara. Tangu zamani watu ya Mlima Kenya na watu ya Somalia, Wasomali tumefanya biashara pamoja. Ukiangalia pale Eastleigh, watu ya mlima na watu ya kutoka Northeastern wamekuwa pale. Karibu 30% ya revenue yote ya city ya Nairobi inatoka pale Eastleigh. Hapo Mheshimiwa Yusuf ako. Kati ya 35 to 40% ya ile pesa ya ushuru inaenda KRA katika capital city inatoka Eastleigh.
Wakikuyu na Wasomali pale wanafanya biashara pamoja.